Leo katika AfyaKona tutazungumza na Jane Muzo ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama kutoka hospitali ya Aga Khan. Mada ikiwa ni kutovaa nguo za ndani kwa kina mama kuna faida gani na nini madhara yake kitabibu.
Leo niko hapa kwa ajili ya madhumuni ya kueleza kuhusu faida ya kuvaa nguo ya ndani na hasara gani unaweza ukaipata kwa kuvaa nguo za ndani. Kwa ujumla, kuvaa nguo za ndani ina faida kwa sababu unakuwa umefunika zile eneo ambazo ni za siri kwa sisi wakina mama. Na vile vile kwa mfano kama mtu akidondoka chini akijikwaa, inakuwa zile sehemu hazionekani, mtu aweze kuziona. Lakini vile vile pia inasaidia wakati mtu umevaa nguo unakuwa unajisikia vizuri. Shida inakuja pale kama kina mama wakivaa nguo za ndani ambazo zinakuja kuwaletea madhara mbalimbali. Na madhara yanaweza kupata mama ni yale kama vile wanasema fungus au kwa Kiingereza infection na fungus candidiasis, ambayo yenyewe inatokana na mama kuvaa nguo za ndani ambazo zinabana. Mama akivaa nguo inayobana inasababisha joto kuwa nyingi ambayo mwisho wa siku inapelekea yeye kupata fungus. Kitu kingine, mama akivaa nguo ya ndani ambayo inabana anaweza akapata michubuko kwenye ile sehemu ya ukeni, kwa sababu ukeni yenyewe ilivyo, jinsi ilivyo ni sehemu ambayo ni laini. Kwa mama akivaa nguo ambayo inambana ya ndani anaweza akapata hiyo michubuko. Lakini vile vile nguo ya ndani ya mama akivaa ambayo inambana inaweza kusababisha kwa kuna unyevunyevu mwingi, mwisho wa siku akaanza kupata kitu kinaitwa allergy, miwasho huko chini, akaanza kuwashwa au akapata allergy ambayo maana yake ni kwamba anakuwa sasa anawashwa kwa sababu ya ile unyevunyevu au ile joto ambayo inatokana na pale. Lakini vile vile kama nilivyosema, kuvaa nguo za ndani ambazo zinabana zinaweza kusababisha mama akapata michubuko na pia harufu ikawa kali sana, kwa sababu anakuwa amebana ile eneo haipumui. Haya maeneo ya chini muhimu kupumua. Unapopumua, unapokuwa unapata nafasi ya kupumua, hewa inatoka na kuingia, na hapo ndio mwanamke ile sehemu ya ukeni inakuwa vizuri, inakuwa hamna harufu. Kwa hiyo mwisho wa siku kama akiendelea kutumia nguo za ndani kama nilivyoeleza awali ambazo zinazobana, inaweza kusababishia mama kupata magonjwa mengine pia ambayo ni ya kibakteria. Kwa sababu vimelea viko mbalimbali, lakini hapa zaidi anapata vya bakteria, hapati vya virusi. Na mara nyingi tunashauri mama avae nguo za ndani ambazo ni za cotton pure. Cotton pure imesemekana kuwa ni aina ya nguo ambayo ni nzuri na inamzuia mama asipate hayo maradhi nilikuwa nimeyasema awali. Lakini vile vile chupi isiyo ile ya kubana au nguo ya ndani anavaa isiyo ya kubana. Kama inabana, hata kama ni ya cotton lakini inabana huku chini, inaweza kumletea yale madhara nilikuwa nimeyasema awali. Tukija tena kwenye kuangalia hizi nguo ambazo zinatengenezwa sasa hivi, sasa hivi kuna watu wengi wanatengeneza, kuna kutoka nchi mbalimbali, lakini cha msingi mama anapoenda kununua nguo za ndani muhimu kuzingatia cotton na sio nguo ambayo inatoa rangi ya kifua. Hiyo nguo kama inatoa rangi, mwisho wa siku hiyo rangi inaweza ikaja ikakutana na ngozi yake kwenye ukeni, akapata hiyo kumwasho ambao mwisho wa siku inakuwa kama ni allergy.
Daktari, sasa tuongelee hili swala la kutovaa nguo za ndani kwa kina mama.
Tukija kwenye masuala ya kutokuvaa nguo ya ndani kwa mwanamke, kwa kweli ina faida. Faida yake ni kwamba kama anakuwa ile eneo inapumua, anajisikia vizuri. Lakini vile vile inategemea na mama amevaa nguo gani. Siku zote ukivaa nguo ya ndani na kuivaa nguo, unajisikia vizuri, unakuwa huru. Hata kwa mfano mama akidondoka chini akijikwaa, yani zile sehemu zake za siri zinakuwa haziwi tuseme onekana kwa watu au kuwa exposed. Kwa sababu sisi wote ni binadamu. Leo kesho umeenda sehemu fulani, umekutana na watu, ghafla umepata Hujisikii vizuri, umedondoka chini. Watu wanakuja na kunyonyoa na kupeleka sehemu nakuta hujavaa nguo ya ndani, inakuwa sio vizuri. Kwa kweli kwa kina mama mimi nawashauri, ndio usipovaa nguo ya ndani unajisikia vizuri, lakini mami ufanye ukiwa nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, kwa sababu unakuwa kwenye space yako, umetulia, unakuwa nyumbani. Lakini kama unatoka nje kwenda sehemu yoyote ile, angalia na nguo unaovaa, ili kama ni nguo kama sketi au hizi gauni moja kwa moja unavaa, ni muhimu uhakikishe kwamba umefanya nini? Umevaa nguo ya ndani kwa sababu ya usalama wako wewe. Alafu vile vile kihistoria, kuvaa nguo ya ndani kwa wanawake inawasaidia pia kujikinga kupata tatizo mbalimbali linalotokana na unyanyasaji unaotokea sasa hivi hapa duniani. Kwa sababu unakuta kwamba mwanamke kama utakuta hajavaa nguo ya ndani, inakuwa ni rahisi sana kumsawishi, kama mtu anajua kumsawishi kuja kumwingilia ambavyo sio inavyostahili, ambao tunasema kumuumiza au kumfanyia kitu kibaya. Lakini akiwa amevaa anakuwa amejikinga na kupata hayo matatizo mbalimbali. Na vile vile inasaidia kupunguza watu wengi wanasema kwamba mwanamke akiwa mnene sana, akivaa, akitembea, unakuta kuna ile kwamba mwanaume anakuwa anavutiwa na jinsi mwanamke jinsi alivyo kimaumbile. Ingawa tunajua kabisa hiyo sio nia madhumuni ya kusema mtu asivae chupi au kuvaa nguo ya ndani. Kwa hiyo kwa ajili ya usalama na kujiweka sawa, mwanamke anashauriwa avae nguo za ndani. Na hiyo inamfanya kidogo hata akivaa nguo anaonekana yuko smart na anakuwa anaondoa hivyo vishawishi mbalimbali kuliko asipovaa. Ingawa kuna wengine kama yeye ana allergy na chupi au nguo za ndani ambazo zinamsababisha anapata madhara yote, vipele au anapata magonjwa, ni muhimu kuzingatia kama nilivyosema, avae nguo ambayo ni ya cotton na iwe ni kidogo ambayo inajiachia ili upepo aweze eneo aweze kupumua ili asipate madhara mengine anastahili kupata. Lakini kwa ujumla ni muhimu mwanamke kuvaa nguo ya ndani, na ni kweli akivaa anakuwa kidogo yuko smart. Akitaka asivae pia kuna faida, lakini angalie na mazingira, kwa sababu kama nyumbani unakuwa ni nyumbani, lakini ukiwa nje tunashauri mwanamke avae nguo za ndani kwa ajili ya usalama na kuonekana smart.
Pia kuna hili swala la nguo za mitumba, je, zina madhara kiafya?
Tafadhali msinunue nguo za mitumba. Sasa hivi kuna mitumba mingi inauzwa ya kuvaa nguo ya ndani na watu wengi wanasema wanazisifia, lakini kumbuka kwamba hiyo nguo imeshavaliwa na mtu na hujui ameiweka wapi, ana magonjwa gani na imetunzwa kivipi. Kwa hiyo unaweza ukapata madhara mengine au ukapata tatizo la ngozi za ukeni kwa sababu umevaa nguo ya ndani ambayo ameshavaa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba jitahidi juu chini upate nguo ambayo ni mpya, ununue kabisa. Na hata kama ukisha nunua ni mpya dukani, inabidi kwanza kabla ya kuivaa unafua. Na kisha umefua vizuri ndio unavaa hiyo nguo ya ndani. Usitoe tu nguo kwa sababu ni mpya imetoka Woolworths au ma supermarket makubwa au umepewa na mtu alafu wewe unaamua tu kuvaa moja kwa moja. Hiyo inakuwa sio vizuri kwa ajili ya afya kina mama, pia na afya huku ukeni inakuwa sio salama. Kuhusu matumizi ya sidiria, wakina mama wote na washauri msinunue sidiria za mitumba. Hizi ni sidiria ambazo ndio zinauzwa kwa bei ya chini, ambao unaweza ukapata kwa uwezo wako wewe, lakini zina madhara yake. Ni kweli sidiria kama sidiria itakusaidia, utavaa, utajisikia vizuri, utaweza kufanya shughuli zako, utaonekana umependeza mbele ya watu, lakini sidiria za mitumba zinakuja kuleta baadaye magonjwa naweza ukayapata kwenye maziwa. Vile vile kuna zile zingine zinakuwa zina chuma na viplastiki mbalimbali ambao mwisho wa siku ukitumia unaweza ukapata uvimbe au ukapata saratani ambayo inaweza kutokana na kuathiri, inatokana na ngozi ya maziwa kuathirika, mpaka unajikuta kwamba unapata saratani ya ngozi ambayo inahitaji upate matibabu hospitalini, uanze kuhangaika tena na madaktari bingwa ili kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Kwa hiyo mkiona nguo yoyote ya mitumba, naomba msinunue. Jitahidi uweke hela yako vizuri, upate kama na mtu wa kukusaidia pia uweze kununua sidiria ambayo itakuwa ni mpya. Na vile vile hata kama ni mpya, tunashauri ukishanunua sidiria unaifua kwanza. Unaifua ili kuhakikisha kwamba unatoa kama kuna vumbi au kuna chochote, na ni rahisi pia kujua kama inachuja au kuna rangi inatoka kwenye ile sidiria, ili mwisho wa siku kama unajua wewe unapataka madhara na hizi rangi zinazowekwa, usiitumie. Magonjwa ambayo mama anaweza kupata au msichana akitumia sidiria za mitumba ni magonjwa ya ngozi ambao kwa Kiingereza inaitwa dermatitis. Kwa anapata infection kwenye yale maeneo ya maziwa. Na mengine inakuwa ni mbaya zaidi, inapelekea kusababisha anapata vivimbe vingine vikubwa kama usaha na kadhalika.
Na nini ushauri wako?
Mimi kama daktari na kama mwanamke na washauri akina mama wenzangu, tujitahidi kutumia nguo za ndani ambazo ni mpya na ambazo ni cotton na kidogo zimelegea, na tujitahidi kuhakikisha kwamba tunaweka usafi mwili wetu kama kawaida. Vile vile kwenye masuala ya sidiria, tununue nguo mpya, tusinunue sidiria ambazo ni za mitumba kwa sababu pia zina madhara yake kwenye upande wa maziwa.